Ni mama marehemu Kalista Haule akiwa amepandwa na mapepo wakati wa mazishi ya binti yake huyo aliyefariki kwa kupigwa radi katika kijiji cha Lifua, kata ya Lwilo la Ludewa mkoani Njombe, ambapo tangu kutokea kwa kifo cha binti yake huyo amekuwa katika hali isiyo ya kawaida. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mazishi hayo ambayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali sambamba na kamati ya ulinzi na usalama umeonekana kugusa jamii na kuleta simanzi kwa ndugu na jamaa wa karibu na marehemu huyo.
Ndio mara ya mwisho kuona naye mdogo wetu. Alikuja kule Dar, alikuja tu kutusalimia na dada alimwandalia walimu wa tuition kwamba apate tuition, maana yeye malengo yake aliniambia kwamba anataka kuwa daktari. Mimi nilimwambia nataka kuwa daktari, lakini nilifeli somo la physics nikaishia kuwa nesi. Kwa hiyo yeye nikamwambia pambana mdogo wangu, some physics ili uje kuwa daktari, mimi niwe mtumishi wako, wewe uwe bosi, wewe unanitumatuma. Hayo ndo maneno tuliyokuwa naongea na mdogo wangu, na malengo yake mengine kwanza, yeye anataka kujua Kiingereza kupita watu wote.
Mara ya mwisho Kalista nimekutana naye majira kama saa 11 kasoro. Na kwa mara ya mwisho tu nilisema kwamba naomba nioshee sado hii, nataka kwenda kuchukulia pombe kule kwa jirani. Akanioshea akanipa. Kwa kweli mtoto wangu namkumbuka kwa mambo mengi. Kwanza alikuwa mchapakazi hodari. Kwa upande wa elimu alikuwa ana uwezo sana. Alafu kwa upande wa yani tuseme alikuwa mchapakazi hodari kwa ujumla.
Kwanza alikuwa ni mkwaya mzuri wa kanisa la Roma katika kigango cha Nkinga. Halafu namkumbuka Kalista alikuwa ni binti mmoja ambaye alikuwa ni mchapakazi pia, hata ukimshauri jambo au mkutume kitu alikuwa sio mwepesi wa kukaidi.
Sunday Deogratias ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa na Daniel Ngarupela ni kaimu katibu tawala wa wilaya hiyo. Hapa wanatoa salamu za rambirambi kutoka serikalini.
Kwanza niwape pole kwa tukio ambalo limetupata, tukio la kupotelewa na mwenzetu, mtoto wetu. Hii ni mipango ya Mungu, tusiendelee kusikitika, tumuombee mwenzako huko anakoenda ili Mungu ampokee, lakini pia sisi tuliobaki na sisi tuendelee kujiandaa. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Basi naomba nikabidhi kama alivyosema katibu tawala, tuna lambilambi kiasi kidogo shilingi 150,000 nikabidhi hapa kwa ajili ya wafiwa.
Mtoto wetu Kalista Haule. Kwa kweli hili limetusikitisha sana kama serikali, na zaidi tukitambua ya kwamba alikuwa mwanafunzi, yamkini angetuletea mchango mkubwa katika serikali yetu, yamkini angekuwa ni mkombozi katika serikali yetu, lakini tukio hilo limetokea, hatuna namna ya kusema. Cha msingi ni wasihi na niwaombe tusisikitike kupita kiasi. Ndugu zangu, safari ya kifo au safari ya kuondoka hapa duniani haina mbadala. Sote tutapitia katika njia hii ambayo mwenzetu Kalista amepitia.
Ikumbukwe kuwa binti huyo alipigwa na radi hiyo siku ya Jumamosi majira saa 11 jioni wakati akifunga mbuzi chini ya mti baada ya kuwatoa malishoni.
Unarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Kalista apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.